Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameyataka mashirika yanayojishughulisha na maendeleo ya watoto kujikita maeneo ya vijijini ambako kuna idadi kubwa ya watoto wa kike wanaoozeshwa katika umri mdogo. Waziri Ummy amesema jambo hilo litasaidia kukuza ustawi wa watoto wa kike hata kabla ya kufanyika mabadiliko ya sheria ya ndoa, kwani ni vyema wazazi na watoto wenyewe wakatambua dhamana yao na madhara ya kuwaozesha watoto wao.
Wa kike wanaozeshwa kabla hawajafikisha hata umri wa miaka 12, 13, 14, 15. Kwa hiyo tukawaelimishe wananchi, ng'ombe mmoja, wawili, watatu, wanne, watano hawana faida kuliko kumwacha mtoto wa kike asome. Mtoto wa kike, haki ya mtoto wa kike ni kusoma na sio kuolewa. Kwa hili ni jambo ambalo nitaomba ushirikiano wenu wote, twende kila kijiji, twende kila mtaa, kila kata, kila tarafa ya Tanzania.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam imeanza kutoa huduma za upasuaji ikiwemo upasuaji wa mifupa kwa kutumia mbinu za kisasa na wakishirikiana na madaktari bingwa kutoka nchini India, jambo ambalo litapunguza idadi ya Watanzania wanaokwenda nje ya nchi kutafuta matibabu hayo, sambamba na kuipunguzia serikali gharama kubwa ya kuwahudumia nje ya nchi. Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Lucy Kwai, ambapo amesema madaktari hao kutoka hospitali ya Prince Alkan ya nchini India wapo katika hospitali hiyo na kwamba watabadilishana uzoefu ili kuhamishia utaalamu huo hapa nchini ambapo kuna idadi kubwa ya Watanzania wanaokumbwa na ulemavu kwa kukosa huduma hizo kutokana na kuwepo kwa wataalamu wachache.
Huduma kama walivyokuja tangu juzi zitaanza kuanzia leo mpaka kesho. Kuna wagonjwa ambao pia wamepatikana, watafanyiwa operesheni hapa hapa hospitalini kupitia kwa madaktari hawa bingwa waliotoka India. Na itakapofanikiwa hiyo, tutaendelea polepole hivyo hivyo, labda na mwezi wa 7 mpaka tuweze kuona kiwango hicho tumekifikia kikubwa. Pia tuna wataalamu wetu madaktari wa mifupa ambao tunao hapa, watashirikiana pia na wageni wetu hawa katika kutekeleza azimio hilo.
Wagonjwa wamezidi kuongezeka, na hawa madaktari wenzetu ambao wametoka India wamekuja hapa nchini kuendelea kutupa uzoefu wao ili kuongeza ujuzi. Kutibiwa nje ya nchi ni gharama nyingi sana, sio tu za kufanya tiba, gharama za usafiri. Kwa ujio wa hawa wenzetu wataalamu wetu kutoka India, taarifa kwamba huduma hii inapatikana hapa nchini.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Tanzania limeendesha zoezi la usafi katika hospitali ya Sinza jijini Dar es Salaam kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya shirika hilo duniani ambayo hufanyika kila tarehe 8 ya mwezi wa 5. Mwalimu wa huduma na maafa kutoka shirika hilo la Msalaba Mwekundu Bwana Maulidi Captain ameiambia Kurasa kwamba zoezi hilo la usafi ni miongoni mwa matendo ya kujitolea yanayofanywa na shirika hilo na kuitaka jamii kujenga tabia ya kujitolea ili kuokoa maisha.
Sababu kama huwezi kujitolea kwenye Red Cross itaonekana kwamba bado hujafanya chochote. Na kazi ambazo tunazifanya ni kwa mfano kama hivi kujitolea kusafisha, kutoa elimu ya juu ya mambo ya afya, kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu. Na vile vile tunashirikiana na taasisi kama vile jeshi, zimamoto na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya majanga, maafa katika jamii. Kwa hiyo tumeamua kuja hapa kwa sababu hapa kuna wagonjwa wengi.
Bila kuangalia maslahi wala nini, tunajitoa kwa moyo mmoja. Kwa hiyo neno kujitolea na ili uwe na ubinadamu ina upana mkubwa sana, kwa sababu hasa tukiangalia katika kanuni zetu zinatufunga kanuni zetu 7, kwa sababu tuna hiyo tunasema humanity kama ubinadamu, tuna impartiality tunasema uadilifu, alafu tuna voluntarism ambayo hiyo ni kujitolea kwenyewe, ila bado tuna unite kama umoja wetu, tuna independence kuwa huru, pamoja na universality kama kimataifa yetu. Kwa hiyo neno kujitolea ina maana kubwa sana, hasa inatakiwa ujitoe kweli kwa moyo mmoja bila kujali tofauti za kidini, rangi, kabila.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.